Kitabu ni Samueli wa kwanza 1:26 hadi 28. Maandiko inasema hivi: Akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako,
Karibu. Akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu,
Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa,
mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa,
nikimwomba Bwana.
Nikimwomba Bwana.
Naliomba nipewe mtoto huyu,
Naliomba nipewe mtoto huyu,
Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba.
Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba.
Kwa sababu hiyo, mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu,
Kwa sababu hiyo, mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu,
wakati wote atakaokuwa hai,
wakati wote atakapokuwa hai, amepewa Bwana,
amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Naye atamwabudu Bwana hapa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wakati Hana akiwa tasa akichekwa na Penina miaka yote, akaenda madhabahuni akaomba Bwana mahali pale, naye Bwana akawa ni mwaminifu, akampa mtoto wa kiume kwa jina Samueli. Lakini huyu ameomba mtoto wa kiume, amepewa Kingsley Joshua, naye amemleta kwenye madhabahu haya. Praise the living God. Shadili akiwa nyumbani akaniambia, "Pastor, mtoto wangu hataombea popote. Hapo penye Bwana alinipea, hapo ndipo naleta mtoto." Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Umefanya jinsi Hana alivyofanya, na kuombea neema ya Bwana iwe juu yako. Homa katala mayasa. Hana alipotoka pale, Mungu alifungua tumbo yake akazaa watoto pindi na vijana. Unataka uongezee ama Kingsley ametosha? Unataka uongezee? Ehe. Praise the living God. So hiyo ilikuwa kitabu cha mtoto huyu, na tunapoenda pale unakuja kuona kwamba ndiko tusomee Walawi 12 tumalize mahali pale.
Kitabu ni Mambo ya Walawi 12 kuanzia penyewe.
Kiteremka.
Biblia inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa
Ndio. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli uwaambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yu najisi siku 7.
nena na wana wa Israeli, Ndio.
Kama katika siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi. Siku 8 mtoto atatahiriwa kovi ya sunga lake, na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33.
Atakaa katika siku 33 akiwa ametengwa. Umemaliza siku 33 days. Zimeisha. Zimeisha. Asante, tuendelee.
Asiguze kitu kilicho kitakatifu, wala asiingie mahali patakatifu, hata siku hizo za kutakata kwake zitakapotimia.
Ndio. Ndio. Siku hizo za kutakasa zitakapoisha atakuja mahali patakatifu.
Mstari wa 5.
Ndio.
Lakini kwamba amezaa mtoto mke, ndipo atakuwa najisi juma 2, kama katika kutengwa kwake, naye atakaa katika damu ya kutakata kwake muda wa siku 66.
Tuendelee.
Mstari wa 6.
Ndio.
Kisha hizo siku za kutakaswa kwake zitakapotimia, kwa ajili ya mwana au kwa ajili ya pindi, ataleta mwanakondoo wa mwaka mmoja kuwa sadaka ya kuteketezwa.
Ndio. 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 Ataleta mwanakondoo wa mwaka mmoja kuwa sadaka nini? Ya kuteketezwa. Kondoo iko wapi? Shadeni. Umepepa kondoo?
Umeketi kondoo.